Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein leo amewaapisha wakuu wa mikoa ya Kusini Unguja na mkoa wa Mjini Magharibi Unguja aliyowateua hapo jana. Katika hafla hiyo iliyofanyika Ikulu mjini Zanzibar na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali akiwemo makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi, Rais Dr. Shein amemwapisha Ayubu Mohamed Mahmud kuwa mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja.
Mimi Ayub Mohamed Mahmud naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kazi zangu za mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
Mwingine ni Hassan Khatib Hassan aliyemwapisha kuwa mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi, ambapo kabla ya uteuzi wake alikuwa mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja, na Ayubu Mohamed Mahmud alikuwa mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi.
Mimi Hassan Khatib Hassan naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kazi zangu za mkuu wa mkoa Mjini Magharibi Unguja, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
Viongozi wengine waliohudhuria katika hafla hiyo ni Spika wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar Zubeir Ali Maulid, Jaji Mkuu wa Zanzibar Omar Othman Makungu, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Isa Haji Gavu, Naibu Waziri Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ Shamata Shaame Khamis. Viongozi wengine waliohudhuria ni washauri wa Rais, Meya wa Manispaa ya Mji wa Zanzibar Khatib Abdrahman Khatib, wakuu wa vikosi vya SMZ pamoja na washauri wa Rais wa Zanzibar na viongozi wengine wa serikali. Nao wakuu hao wa mikoa kwa upande wao walielezea jinsi Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi alivyoendelea kuwaamini na kuwateua na hatimaye kuwapisha kushika nyadhifa hizo.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kumpa ilham Mheshimiwa Rais kuniteua, kwa kuendelea kuniamini, kuniteua kuwa mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja kutoka mkoa wa Mjini Magharibi. Lakini pia nitumie nafasi hii kuwashukuru sana wananchi wa mkoa wa Mjini Magharibi kwa mashirikiano yao mazuri sana, na uteuzi nimeupokea kwa mikono miwili kwa unyenyekevu mkubwa sana, na kwa kweli ninaamini kwa ninakokwenda nako nakwenda kujifunza na baadaye niweze kutekeleza yale ambayo mwenzangu aliyeondoka ninaamini kuwa ametenda mengi, lakini pale alipoishia na mimi niweze kuanza pale kuendeleza kusukuma gurudumu la maendeleo ya mkoa wa Kusini.
Shukuru sana kwa Mheshimiwa Rais kwa kuniamini, kwa kuendelea kuniamini kushika wadhifa huo, na nashukuru kwamba alianza kunifundisha kazi hii nikiwa mkuu wa wilaya ya Wete ambayo sasa hivi imeitwa Uzoefu. Kwanza nimshukuru, na kama nilivyoahidi kwenye kiapo kwamba nitalinda katiba, lakini pia nitalinda maslahi ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na watu wake na viongozi wake. Naambia wananchi tu wa mkoa Mjini Magharibi kwamba mkoa ni wetu sote. Kwa hivyo kinachotakiwa watu sote tushiriki katika kujenga mkoa. Image au kwa mtazamo wa duniani, miji mikuu ndio inayotoa sura ya nchi. Kwa hivyo mji huu unataka kutunzwa, unataka kuendelezwa, hasa kwa kipindi hichi ambacho asilimia kubwa ya pato letu linatokana na utalii.